Watazamaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu na taarifa zetu za michezo kwa wakati sahihi. Naam, tunafahamu kwamba jana tarehe 19 mwezi huu wa 10 kulikuwa na dabi ya Kariakoo baina ya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Na hatima ya dakika 90 kutamatika, Young Africans iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Baada ya hiyo mechi, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally hakuweza kabisa kuongea na waandishi wa habari baada ya kupokea kipigo cha goli 1-0, na badala yake aliweza kuondoka bila kutoa tamko lolote lile kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini leo hii baada ya kuamka asubuhi, Ahmed Ally katika mtandao wake wa Instagram ameweza kuongea au kuongelea mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club na yale matokeo ambayo yametokea. Kikubwa Ahmed Ally ameweza kuwaomba radhi wa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club pamoja na wapenzi wake kwa kupoteza mchezo huo, lakini haikuwa dhamira ya uongozi wa Simba wala wachezaji wa Simba kuweza kupoteza huo mchezo, lakini mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, pia kuna sare au draw. Kwa matokeo waliyopata ni kweli Ahmed Ally anasema ni anasikitisha, ni anauma kwa kupambana kwa dakika zote, kwa wachezaji wote kujituma, lakini dakika ya mwisho ikatokea mistake na likatokea goli la ushindi kwa ujumla ambao mchezaji wa klabu ya Simba ameweza kujifunga kwa bahati mbaya katika harakati za kuokoa ule mpira. Lakini pia ameomba wanasimba waendelee kuwa kitu kimoja, waendelee kushirikiana na uongozi wa klabu ya Simba, waendelee kushirikiana pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba. Hakuna mtu ambaye anapaswa kulaumiwa katika kikosi cha Simba, hakuna mtu ambaye anapaswa kulaumiwa katika uongozi wa Simba Sports Club, na badala yake waweze kuyachukua kama matokeo, kama changamoto, kama changamoto zingine, lakini wajiandae na kuonyesha umoja wao katika mechi zingine. Wanaamini kwamba ubingwa bado upo, mbio za ubingwa bado zipo, kwa sababu mechi bado nyingi na ligi ndio mwanzo imeanza. Ombi kwa Ahmed Ally wameomba wanasimba wazidi kuwa kitu kimoja ili waweze kuongeza nguvu katika utendaji wao wa Simba Sports Club. Asante kwa kunisikiliza, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie usikivu mwema.